Mwite bosi wako, sio wewe. Sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na bosi wako. Ni issue ya muhimu kuliko hata au umesema nini?
Kuliko hata kikao alichopo sio.
Kuliko hata hicho kikao alichoenda kufanya kule. Yaani hicho kikao hakina maana yoyote kuliko umuhimu wetu tuliokuja hapa. Mpigie simu, mwambie kuna watu wamekuja hapa wana umuhimu na wewe. Ailishe hicho kikao, atukute sisi huku.
Na aje ndani ya muda.
Naam bosi. Naam, kuna watu wapo hapa wawili wanasema uje ni jambo la muhimu sana. Wanasema ailisha hata hicho kikao.
Hakina umuhimu hicho kikao tajiri.
Ni muhimu sana.
Basi ngoja niwaambie wakusubirie. Yupo njiani anakuja.
Hapo sawa sasa.
Basi andikeni mahudhurio hapo.
Hatuandiki, tushahudhuria, tumefika hapa tunaandika nini?
Tushahudhuria. Unatuona tena tu nini?
Mbona wewe hujaandika? Unatuona sio wajinga. Niibe simu bahati mbaya ili mnikamate. Wa mbona afiki?
Ese. Hao watu hapa, hebu waambie waje ofisini wewe.
Bosi.
Sasa hizi.
Hawa hapa.
Ah, huyo ndo bosi.
Ndo sisi.
Aha.
Twendeni basi ofisini.
Njoo njoo.
Ah, haina haja ofisini. Hapa hapa tu tunaweza tukamaliza. Hii iko hivi samani tajiri bosi, si hivi? Mimi nilikuwa nimekaa na ndugu yangu tupo ghetto.
Kidege, naomba umwambie vizuri mwanzo mwisho.
Wewe subiri sasa nimalize kuongea wewe unamuelewa huyu?
Wewe ndio unataka kuweka ubishi wako.
Hebu sikiliza sasa basi.
Mwelekeze, mwelekeze, mwelekeze.
Amefika. Iko hivi sikiliza. Sisi tulikuwa tumekaa ghetto. Mimi niko nasonga zangu ugali, huyu anachambua zake tembele. Sasa huyu waga ni mbishi. Nikamwambiaje ile Wasafi unavyoiona vile ni ya Chidi Benz.
Ile Wasafi ni ya Dudubaya.
Yeye umeona anasema ile ni ya Chidi Benz hata ubishi.
Ile ni ya Dudubaya hata ubishi.
Wewe unamuelewa huyu?
Wewe. Hawa wewe watu wanaambiwa wana shida na mimi hapo.
Wewe ndio unamuelewa huyo?
Ndio hao bosi.
Ndio sisi.
Basi ongeeni basi mchoni chini.
Ndio hivi umesikia sisi iko hivi. Sisi tumegoma kuuliza watu wa mitaani, hawajui chochote. Tumeamua kutafuta bosi ili atuambie mambo ya mabosi wenzao. Wewe unaona ile ni ya nani ile Wasafi? Kwa macho yako tu ukiangalia wewe. Umesikia tunaenda kutafuta mtu wa kumuuliza.
Une bosi ajui.
Ngoja uone.
Ni ya Dudubaya.
Kwa ile ni ya Chidi Benz.
Ni ya Dudubaya.
Ya Chidi Benz. Bosi ngoja, ngoja. Bosi njoo ofisini huku tuambie. Haya bana, mimi naitwa Kidege. Kwenye familia yetu sisi tumezaliwa watoto sita. Mimi nilizaliwa mkoa wa Katavi, ni msanii wa Mpanda. Kule ambapo sisi kwenye familia yetu mimi ni wa pili kuzaliwa. Dada yangu kwanza alifariki akiwa na miaka 3, mdogo wangu wa mwisho yeye amepata matatizo.
Okay, sawa. Sawa.
Sawa.
Umezaliwa Mpanda. Umekuja hapa kwa ajili ya kumuoa binti yetu, si ndio?
Ya, nimekuja kwa ajili hapa kwa ajili ya kumwomba binti kwa sababu nimezunguka mtaani kote, nimefanya mabinti mbalimbali nimewaona, lakini pia mimi katika historia yangu nimesoma mpaka darasa la 7, nimesoma darasa la 7, nimesoma mpaka form 4 ambayo
Sawa. Sawa. Sawa, wewe ni msomi ndio.
hapana, sio msomi. Mimi katika usomaji wangu mimi nilishapita darasa la 7 ambapo ndio maana nikaanza kujifunza.
Hebu tulia alafu kwanza.
Sawa.
Wewe unafanya shughuli gani?
Unajishughulisha na nini?
Ewa, nishikie hivi au hata nishikie hata wewe mwenyewe. Eh bana, sisi tunaitwa Kidege Company. Sisi ni wauzaji wa dawa za asili zilizoboreshwa kwa ajili ya kutibu matatizo yote ya binadamu. Sisi bana tunauza hii hapa ni dawa ya asili ambayo ukiangalia kwa macho ya kawaida na macho ya nyama unaiona hii ni dawa ya mswaki, lakini sio dawa ya mswaki. Hii ni dawa inaitwa Asteroid. Hii dawa inatumika kutibu jino lililotoboka ambao ili upone unapaka zako tu hapa mguuni, jino lote linakaa sawa. Hii dawa ukienda kwenye maduka mengine una dawa moja inatoka shilingi 50, lakini kwa Kidege Company unapata kwa shilingi dawa mbili unazipata kwa 700. Utalipa hivyo 700, acha nikuandikie unaitwa nani kuandika kwenye daftari la madeni. Lakini pia bila kusahau sisi Kidege Company tumeletea dawa hii hapa inaitwa Shina. Hii dawa inatumika inakata hedhi. Hii dawa pia inaongeza nguvu za kiume, inawasi itakufaa pia hii hapa. Hii dawa kwenye kampuni nyingine hii dawa inapatikana kwa shilingi 10,000.
Wewe tulia.
Sasa lakini sisi kama Kidege Company hii dawa tunauza kwa shilingi 1000, zile hizi mbili utatupa kwa shilingi 1300.
Hiyo hezi akate nani?
Hebu tulia kwanza wewe.
Dawa hapa lakini pia
Wewe dogo, tulia kwanza. Hii heki umempa kati nani?
Hii hezi akate nani hezi?
nimesema inakata hizi. Okay, anyway, lakini pia hatujasahau tumeletea hii hapa dawa nyingine. Hii hapa dawa inaitwa Extendable. Ukiangalia kwa macho ya kawaida unaweza kuiona kama si haieleweki, lakini hii dawa inaeleweka. Hii dawa inatumika kwa watu wote wenye walio paralyze miguu, ambayo hii dawa inatumika kwa kuchua hapa, mguu wote unakaa sawa. Hii dawa ukienda kwenye makampuni, hii dawa ukienda kwenye
Hebu kwanza. Unapambana hizi mguu unachua hapa.